إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله القائل فيه: واستعينوا بالصبر والصلاة، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار، آمين. Allah azza wa jalla anasema katika Quran, wasta'inu bis-sabri was-salah, tutafute msaada wake Mwenyezi Mungu kupitia sabr na salah. Aya fupi, maneno machache, lakini ndani yake kuna fawaid adhima, kuna darasa yaweza kuchukua siku nzima tukiichambua. Walakin katika khutba yetu ya leo tutaangalia min baadhi alfawaid ambazo tunazichukua katika qauli llahi azza wa jal, wasta'inu bisabri wassalah. Mwenyezi Mungu azza wa jal anasema tafuteni, niulizeni, pateni msaada kupitia kwa sabr. Idha sta'anta fasta'in billah, pale mtu anatafuta msaada anaitafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuambia kifunguo ambacho utakitumia ukitafuta huu msaada kutoka kwake ni as-sabr na as-salah. Na ulama wa tafsir wameeleza ma maana as-sabr. Ibn Abi Hatim amesema kwa hadith au maqala biisnadihi an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu akisema as-sabru sabran, sabr ni aina mbili. As-sabru inda al-musibati hasan, pale mtu amepata na musiba yoyote ile akafanya kusubiri, akafanya tahammul, ni kitu kizuri. Wasabru an mahamiri llah au wa ahsanu minhu, na ile ambayo ni bora zaidi, asabru an maharimi llah, ni mtu kusubiri, kujiepusha na kumuasi Mwenyezi Mungu. Ndo hapa maulama wakasema kwamba sabri kuna aina kadhaa. Asabru inda au ana aqdari llahi almu'lima, mtu kufanya sabra kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria na mambo ni ya machungu, mtu akafanya sabr. Ndio hii Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema wasabru inda musiba hasanun, ni kitu ambacho ni kizuri. Akasema wa ahsan minhu, na ile ambayo ni bora zaidi, as-sabru an maharimillah, mtu kufanya subra, kujiepusha na yale ambayo yatamuudhi Mwenyezi Mungu. Mtu akafanya subra kwa yale ambayo Allah azza wa jalla amemkataza asifanye. Wa min babi aula, itakuwa ni mtu kufanya subra katika yeye kufanya taa ya Mwenyezi Mungu. Wa bidhiddiha tatamayazu al-ashya. Vile vile Umar ibn Khattab akituambia mtu kufanya subra na kumuasi Mwenyezi Mungu inakuwa ni bora zaidi. Vile vile mtu kufanya subra katika taa ya Mwenyezi Mungu min babi aula. As-sabru sabran. Wa nassa al-Mujahid, moja katika mufassirin, Mujahid alim fi tafsir, anasema as-sabru huwa as-siyam, Ndio maana ikaitwa shahru Ramadhan shahru sabr. Naye ameitoa katika hadith ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza wasiyamu nisfu sabr, mtu kufunga ni nusu ya mtu kufanya subra. Ndio maana shahru Ramadhan kama vile ameitaja Al-Mujahid ikaitwa ni shahru sabr, ni mwezi watu kufanya subra kwa kupitia kwa kufunga. Pale ambapo Allah azza wa jalla anatuambia wasta'inu bis-sabri was-salah, anatuambia ya imma tufanye subra na yale ambayo imetukadiria ambayo ni ya machungu, tufanye subra katika sisi kumtii Allah azza wa jalla, tufanye subra na sisi kumaasi Allah azza wa jalla, na vile vile tufanye subra kwa kufunga. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Kisha Allah azza wa jalla akaendelea was-salah. Was-salah ma'ruf, sala inajulikana lughatan wa istilahan, lakini fawaid ambazo zinapatikana kwa sala, mbona Allah azza wa jalla akatuambia wasta'inu bis-sabri was-salah? Abu Daud katika sunan yake anatueleza kwa hadith ambayo ameipokea Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun salla, pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo akiwa mazito kwake, amekumbwa na jambo lolote, alikuwa akiswali. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anatuambia Lailatul Badr, usiku ambao Waislamu walikuwa taamkia kupigana vita vya Badr, kila mtu amelala ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, alikuwa huko amesimama anamuomba Mola wake amsaidie. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Faida nyingine ni kwamba sharti mtu akitaka kuswali akiwa katika tahara, nayo tahara ni kipengele cha iman. Tahara ni kipengele cha iman, watu kukaa safi. Allah azza wa jalla anasema katika Quran, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ukitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima uwe msafi, ambayo ni sharti ya wewe kuweza kuingia katika sala. Sala inatufunza kuweka wakati, kuweka ahadi. Allah azza wa jalla akisema katika Quran, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, imeweka katika mida ambayo ni maalum. Sisi kama Waislamu hatuchelewi, sisi kama Waislamu hatukati au tuvunje ahadi, kwa sababu tunajifunza hayo kutokana na swala. Ikiwa wewe huchelewi fajr, huchelewi dhuhur, hauchelewi asr wala maghrib wala isha, vipi wewe utachelewa na mawaid ambazo ni za duniawia? Wewe uko na ahadi baina wewe na Mola wako, hauivunji, kwamba unafaa kuswali mara tano kila siku ala aqal. Vipi wewe utavunja ahadi na watu ambao ni duni Allah azza wa jalla, watu ambao ni chini ya Mwenyezi Mungu, ambao ni makhluku wake? Wasta'inu bis-sabri was-salah, tutafute msaada kupitia sabr na sala. Nayo katika kusali inatuepusha na maasi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Allah azza wa jalla anatueleza mtu ambaye anaswali, anaelekeza moyo wake kwa Allah azza wa jalla, anamuomba kwa ikhlas, ako na khushu', hiyo swala yake itamwepusha na machafu, itamwepusha na munkar. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Aqwal qalilat. Leo watu wanatetana, subhanallah, hatuwezi kufunguliwa masajid. Leo watu wanateta zile shuruti ambazo tumewekewa ni sarima. Leo watu wanapigana, uchumi umezoroteka, ahwal mbalimbali. Allah azza wa jalla anatupatia nasiha, anatupatia tiba, anatupatia namna ya sisi kuweza kutatua haya mambo. Wasta'inu bis-sabri was-salah.
Sisi tutafute msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa kusali na kufunga. Tuko katika ayamu Dhulhijja zinaenda kutuingilia. Watu wanateta kwamba korona limewakumba, biashara zimezoroteka, watu nyumbani hawezi kusubiri na famili zao, watu wanapigana kila siku, kisa na maana hawezi kutoka kama vile walikuwa wakitoka pale mbeleni. Istainu bisabri wassalah, anzeni kufunga nyumbani kwenu, simameni mswali usiku na familia zenu, insha Allah haya matatizo yote yatatoka. Istainu bisabri wassalah. Tunaona yale masharti ambayo tumewekea ni ngumu, hatuwezi kutahamali. Istainu bisabri wassalah, tafuteni msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa kufunga, kufanya subra na kuswali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwaongoza masahaba wake, akiwafunza katika tarbia yake kwamba ikiwa mtu hata unataka chumvi wewe nyumbani kwako, chumvi imepunguka, fafza ila salah, kimbilia umswali, umuulize Allah azza wa jalla. Hakuna kitu ambacho ni kikubwa au ni kidogo Allah azza wa jalla hata kutatulia. Wala haula lana wala quwwa illa billah. Qultu ma sami'tum. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amra ambayo ni muhimu, lazima tukumbushane ikifika masala ya taa, watu kusikia na kufuata. As-sam'u wat-taa, sisi kusikiza na kufuata. Tueleweni ayuha almuslimun, daula ambayo tunaishi ndani yake sisi ndo aqalia, sisi ndo wadogo, sisi ndo wachache. Katika kufanya siasa hiyo ni muhimu tufanye sam' wa taa, tusikize na tufuate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituongoza, akitueleza masala ya umuhimu wa sam' wa taa, anasema asmi' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba biha dhahrak, sikiza na ufuate hata kama yule ambaye anakuamrisha atachukua mali yako ambayo ni ghayatu dhulm. Fikiria mtu ambaye anakuamrisha anakudhulumu kwa kuchukua mali yako, unaambiwa usikize na ufuate. Na si hivyo tu, na akakupiga mgongo wako, akakuchapa, yani amekudhulumu zaidi ya dhulma, waambie usikize na ufuate. Ndiyo ni machungu. Ndiyo Waislamu tunataka tufungulie masajid zetu bila shurut, naam, lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza asmi' wa ati', sikiza na ufuate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya anasema wa in ta'ammara alaykum 'abdan habashi. Inajulikana kwamba al-imara itakuwa min al-Quraish, lakini ikiwa mtu ambaye atawekwa ni kiongozi wenu, hata kama ni abdan habashi, atakuwa ni mtumwa, mtu ambaye hafanani na wewe, labda mtu ambaye la samaha Allah wewe unamuona ni duni yako, ikiwa yeye amewekwa yeye ni amiri kwako, amewekwa yeye ni kiongozi wako, asmi wa ati, sikiza na ufuate. Hatuko daula katika ambayo ni ya Waislamu ambayo tutaweza kuzungumza bihuria kama wengine. Vile vile tusikize na tufuate, tutafute msaada kutoka kwa Allah azza wa jal bisabri wassalah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'u minna walamwat innaka qaribun mujibu da'wat ya qadi alhajat ya kafi almuhimmat aqdi hawaijana kullaha ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم بلغنا 10 من ذي الحجة لنعبدك فيها يا أرحم الراحمين، وتقبل صلاتنا فيها وصيامنا يا أرحم الراحمين، وتهليلنا وتكبيرنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. قلت ما سمعتم وأقم الصلاة.